Tuweze kupata matokeo. Basi ndugu zangu, karibuni sana. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ya mwisho katika hii wiki, wiki ya kazi na wiki ya matokeo. Na tumefanya kazi kubwa sana katika wiki na matokeo makubwa tunaenda kuyapata, kwa sababu hii wiki tumeamua tuieleze vizuri Forsage katika ubora wake, katika uzito wake, kusudi kila mmoja aweze akaelewa ukubwa wa platform anayoifanya, kusudi aweze akaipa hii platform haki inayostahili, kusudi huyu mtu aweze pamoja na timu yake waweze kuipa platform ya Forsage uzito unaostahili, kuipa muda wa kutosha unaostahili, kuipa nguvu ya kutosha inayostahili, kuipa jumuiya yetu ya Forsage au project yetu ya Forsage sapoti ya kutosha kama inavyostahili, kwa sababu Forsage au community yetu imebeba ndoto za watu wengi, na hilo swala hatuwezi kuligeuzia mgongo au hatuwezi tukalifumbia macho. Kwa hiyo nimeweka ma-co-host wengi, ninaomba mtatusaidia kuweza kuadmit watu. Kila mtu aliyo co-host basi aweze kuwa macho yake hapo kwenye skrini kusudi kuweza kuadmit watu wanaokuwa wanaingia. Sasa nitashare presentation ya siku ya leo na tutaweza kwenda kuanza moja kwa moja. Basi tutaanza tu hapa haraka haraka. Okay, sasa topic ya leo tunaongelea leadership skills katika ulimwengu wa biashara. Sasa inawezekana kabisa kwamba nimetumia slides za Kiingereza, lakini nitajitahidi sana kuweza kutumia lugha nyepesi kusudi ujumbe uweze kutufikia. Sasa nataka tukumbushane baadhi ya vitu. Okay? Naomba tukumbushane baadhi ya vitu. Sisi hapa ni community, ni jamii inayoitwa Achievers International. Sisi sio blockchain, sisi sio smart contract, sisi sio cryptocurrency, sisi sio DeFi. Ila sisi ni community ambao tumejikusanya, tumeitana, tumeshirikishana na tukatengeneza kundi kubwa au nguvu kubwa au brain au mind fulani ambayo inatawala katikati yetu. Sasa sisi jamii, kutokana na maarifa tulionayo, kutokana na ufahamu tulionao, kutokana na taarifa tulizonazo na kutokana na interest zetu, tumeamua kwa hiari yetu bila kushurutishwa na mtu yoyote kufanya business katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kila mmoja ana sababu zake kwa nini amejiunga na jumuiya ya Achievers International ili kufanya biashara katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini kama community au kama jamii tumeona kwa experience kwamba blockchain ni solution la matatizo mengi yaliyopo katika jamii na dunia kwa ujumla. Na tumeona kwa experience jinsi ambavyo maelfu au mamilioni ya watu wakifanikiwa kupitia teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda.
Kwa sababu dunia imeisha itumia vizuri teknolojia ya mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na sasa hivi dunia imebadilika, imeingia katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, na hivyo kutengeneza fursa nyingi za mafanikio kwa kila mtu bila kuangalia dini yako, imani yako, umri wako, jinsia yako, elimu yako, kabila lako, taifa lako. Blockchain iko wazi kwa kila mmoja. Sasa baada ya kuelewa hazina iliyopo katika blockchain, sasa jamii ya Achievers International inatumia elimu zake na experience yake kutoa elimu bora, kutengeneza uongozi bora na kutengeneza platform ambayo itawasaidia wanajamii tofauti tofauti duniani kuweza kuitumia teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, yaani blockchain, kwa usahihi, kwa ufasaha na kwa usalama, kusudi blockchain iweze ikawasaidia kama ambavyo imewasaidia mamilioni ya watu wengine kuondokana na umaskini na kujipatia uhuru wa kipato. Uhuru wa kipato ni financial freedom. Sasa vinafanyikaje hivyo vitu? Tumekuwa tukifundisha zaidi ya mwaka mzima. Tutafanikiwa lini? Hivyo vitu vyote vina maelezo yake na tupo very very clear, tuna clarity ya kila kitu tunachokifanya. Huwezi ukasema utapanda matunda leo uyavune leo. Hapana, tupo katika ulimwengu ambao tupo katika process ya kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo hilo ndilo lengo la community yetu. Community yetu ndio inayotudefine, community yetu ndio inayotubeba na community yetu ndio inayotuongoza. Ile mind ya community ndiyo inayotuongoza, ndiyo chombo ambacho sisi tumekipanda ili kuweza kutumia teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo sisi sio blockchain, ila sisi ni wanajamii wa Achievers International ambao tunaitumia blockchain. Na katika blockchain kuna vitu vingi vizuri na vibaya, vikubwa sana na vidogo sana, vigumu sana na vyepesi, vinavyohitaji pesa nyingi na vinavyohitaji pesa kidogo. Katika vyote tulivyoangalia, tumeona smart contract watu wengi wanaweza wakafanya, ingawaje hatukuzuii kama unataka kwenda kufanya mambo complex, mambo makubwa unataka kwenda kufanya, unaweza ukaenda ukafanya. Lakini sasa sisi kama jamii yetu tunatambua mazingira ya wanajamii wetu, tunatambua uwezo wa wanajamii wetu na changamoto wanazozipata. Kwa hiyo program tuliyoitengeneza au program ambayo tumeichukua ndio program ambayo inaweza ikawafaa, wanaweza wakafanya kazi katika muda mrefu kwa usalama na kwa kupata matokeo makubwa. Na hiyo program ni Forsage Smart Contract ambayo haina mmiliki. Mmiliki ni wewe, unamiliki platform, unamiliki business, unamiliki wateja, unamiliki miundombinu yote katika simu yako na unamiliki mapato yote yanayotokana katika hiyo platform ya Forsage. Platform nyingine hazikuruhusu wewe kuwa mmiliki wa chochote, ila zinakufanya wewe kuwa mtumiaji, na kama utapaswa kupata malipo, basi utapokea malipo sehemu ndogo. Ila Forsage, ukiwa unapaswa kupata malipo, utapokea 100% ya malipo. Na haya malipo ulipwi na mtu yoyote, unajilipa wewe mwenyewe kwa kazi ambayo umeifanya. Kwa hiyo ni unaingia ukisema uende ukafanye kazi ya ambazo wanafanya Bibi zetu au mama zetu kule vijijini, anaamka asubuhi saa 11, anaenda kuchota maji, anakusanya kuni, anaandaa chakula, akimaliza anaenda kupalilia mahindi au shambani atapalilia. Ikifika mchana inabidi arudi na maji apike chakula cha mchana. Akimaliza akachukue mifugo akaipeleke. Akifika usiku amechoka. Anafanya kazi ndio, anafanya kazi kwa bidii ndio, lakini yule mama ni maskini kwa sababu sehemu alipoweka nguvu zake kuna mzunguko mdogo wa pesa. Pesa ziko ndogo, ingawaje anafanya kazi kubwa na kazi zenye thamani kubwa. Lakini kitu ambacho kinafanyika katika Forsage ni sehemu ambapo kuna mzunguko mkubwa, ni platform ya kimataifa ambayo inawaunganisha watu wote duniani, na inavyowaunganisha watu wote duniani inafungua milango au inafungua milango ambayo Willy, unakuona una share, na kuona una share, acha kushare unacho share. Ngoja ni remove. Okay, nisha solve problem. Okay, sasa unapokuwa unafanya kazi katika platform fulani, hiyo platform ikiwa ina ukubwa kama ambavyo ilivyo Forsage, ndio maana umeona katika Forsage katika kipindi cha miaka 2 kuna watu wamekuwa mamilionea wakubwa wenye mamilioni almost 20 million US dollars kwa kupitia Forsage. Wapo wengi, nadhani kesho tunaweza tukaamua kuwaongelea. Yaani kesho tutawaongelea hao mamilionea, tutaongelea mafanikio ambayo watu wameyapata katika community yetu na ma community ambazo wanaanza kuongelea. Tutaongelea, sitaki kupoteza muda sana leo. Kwa hiyo Forsage ni fair. Forsage ipo katika misingi ya haki. Hicho ndicho kitu ambacho tumeongea. Hicho ndicho kitu ambacho kipo. Sasa kwa hiyo kazi yako ni wewe kukichimbua na kukichukua. Sasa siku ya leo naomba twende tukatambue sasa sisi jamii ya Achievers International tunahitaji skills, knowledge ya blockchain na knowledge ya business, lakini tunahitaji knowledge ya uongozi ili uweze ukaiongoza, ukaiendesha biashara yako. Usipokuwa na hekima, usipokuwa na maarifa ya uongozi, uwezi. Sasa kitu cha kwanza ambacho kiongozi anapaswa kuwepo nacho ni character. Character. Kiongozi bora au mzuri ni yule ambayo ana character ya mfano, ambaye ni mfano kwa wengine. Kiongozi anahitaji kuaminika, kuaminiwa, yani character ya kuaminiwa, awe aaminike, ajulikane kwa kuishi maisha yao kwa uaminifu na misingi ambayo ile ni integrity. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaishi maneno yake, ni yule anayetembea na kile kitu alichokisema jana. Kiongozi ambaye abadiliki badiliki, kiongozi ambaye anasimamia kile alichowaahidi watu, na katika kufanya hivyo ndipo anapopata, anastahili, anapata haki ya kupata jukumu la kuwasimamia wengine. Ndipo pale watu wanampa jukumu la kuwaongoza wengine. Uongozi ni action, sio position.
Sio kwamba tunakuweka tu, hapana. Ni kitu ambacho umekifanyia kazi na unakistahili, ile character. Sasa mamlaka, naomba tuelewane, mamlaka ya kweli, mamlaka, authority ya kweli, mamlaka ya kweli yanazaliwa au yanatengenezwa kutoka katika heshima. Watu wanaheshimu ile good character, watu wanaheshimu uaminifu wako, watu wanaheshimu msimamo wa yule anayewaongoza. Hicho ndicho viongozi wetu wa Achievers International wanapaswa kukifahamu, na hicho ndicho kinachopaswa kuwaongoza watu kutumia Forsage, kufanya kazi kwa bidii, kupata matokeo ambayo yatawasaidia kuondokana na umaskini na kujipatia uhuru wa kipato. Ukiwa hauna character, hauwezi kuongoza, haustahili kuongoza, na hautawafikisha watu katika mafanikio ambayo ndiyo lengo kubwa la jamii yetu ya Achievers International. Kitu cha pili, kiongozi hapaswi kuwa mwoga. Viongozi wa Achievers International hawapaswi kuwa waoga. Uoga ni shida, uoga ni janga, uoga ni upuuzi ambao hauna mipaka. Sasa katika janga kubwa katika business community, janga kubwa katika jumuiya ambayo inafanya business ya mapinduzi, biashara ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ni viongozi ambao wamekuwa yani ambao wameparalyze, wamepigwa na ganzi ya uoga. Yani janga kubwa katika jumuiya yoyote ambayo inafanya business, hasa hasa business ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ya teknolojia mapinduzi ya nne ya viwanda, ni viongozi ambao wamepigwa ganzi ya uoga. Yani kumechomwa sindano ya ganzi ya uoga, ukaparalyze. Fear, uoga ni kitendo, ni kutokuwa tayari kuteki riski. Jana niliwaambia kuna vitu viwili nitawashauri mfanye, na kushauri kuteki riski, na kushauri kuwa committed, ila sikushauri kutoa sadaka, sikushauri kusacrifice. Kusacrifice utajishauri mwenyewe. Sacrifice ni divine connection, ni connection ya kimungu ndio inayokuongoza, sio nguvu zako, sio akili yako. Kusacrifice si mshauri mtu, mtu atajishauri mwenyewe, kwa sababu mtu akisacrifice ni lazima apate matokeo. Mtu akisacrifice harudi nyuma. Jamii itamchukia, familia yake itamchukia, wazazi wake hawatamuelewa. Kuna watu watakaomsema, hajali, harudi nyuma. Yule mtu akikwamishwa kwa namna yoyote, wengi huwa wanakuwa vichaa, wengi huwa wanapotea, wanahitaji counseling. Lakini kuteki riski, hicho ni kitu ambacho community yetu inakihitaji sana. Kwa hiyo uoga ni wewe kutokuwa tayari kuthubutu kuteki riski. Kuteki riski, kwenda kuongea na timu yako, Kuteki riski kwenda kuanza kufanya Zoom, kuteki riski kwenda kuanza kufanya mikutano, kuteki riski kwenda kufanya presentation yako ya kwanza, kuteki riski kumtumia message prospect wako, kuteki riski. Hivyo vyote ni riski. Yaani hauko tayari, unasubiria ufanyiwe. Wewe hauko tayari kujiongeza. Uoga, umepigwa ganzi ya uoga. Yaani wewe umeparalyze tu. Umeparalyze, una tofauti na mgonjwa aliyoparalyze. We sio kiongozi. Kiongozi ambaye utoi hata kutuma message. Upo umekaa, jua umepigwa ganzi ya uoga. Na hicho kitu wewe sio kiongozi. Kiongozi haupaswi kuwa muoga. Siku zote katika maisha tunakutana na challenge nyingi. Katika business tunakutana na challenge nyingi sana. Sasa kiongozi wa ukweli unapaswa kuwa na uwezo wa kuconfront, yani kusimama mstari wa mbele na kuweza kupambana na hizo changamoto bila uoga. Changamoto zipo nyingi, lakini kiongozi wewe unapaswa kusimama mstari wa mbele kukabiliana na hizo changamoto bila uoga wala bila kurudi nyuma. Sasa kama kiongozi katika community yetu ameparalyze, amepigwa ganzi ya uoga, viongozi wetu wakiwa wamepigwa ganzi za uoga, inapelekea kukwamisha, inakwamisha, yani inakwamisha ile naweza nikasema mafanikio, inakwamisha jamii kuendelea kuwepo. Why? Yani inakwamisha why sustainable, why wa community, wa viongozi waliopigwa ganzi wanasababisha business project kufa au kushindwa kufanikiwa. Tutambue kwamba katika maisha ambapo katika business kila kiongozi lazima atakuwa na tukio moja, lazima atakuwa amekumbana na tukio moja au moment fulani ambayo inamhitaji aweke uoga pembeni na kuweza kuweka jamii mbele na kuipigania jamii. Hata kama utachukiwa, hata kama utagombana na wadogo zako, hata kama utagombana na marafiki zako, hata kama utagombana na mume wako, hata kama utagombana na mke wako, hata kama utagombana na viongozi wako, lazima utakuwa umekumbana na kitu fulani ambacho ukasimama kidete na ukapambana. Hayo mazingira kama hujakutana nayo, utakutana nayo. Ukiwa ni muoga, utakuwa ni kama mbwa ambaye akisikia kitu anaweka mkia katikati ya miguu yake, anakula kona. Mbwa ambaye mnategemea awalinde, shida imetokea akamate wezi awang'ate. Ukishaona ametia mkia katikati ya miguu, huyo sio mbwa. Huyo wewe achana naye, ikiwezekana baada ya hilo tukio mfukuze aondoke katika nyumba yako. Lakini kama ni mlinzi, anasimama, kuna kitu kibaya, anapambana. Hicho ndicho sifa ya uongozi. Itakufanya kweli, kuna watu watakuchukia, kuna watu wachache watakuchukia kwa maamuzi uliyoyafanya, lakini hayo maamuzi ni ya muhimu sana kwa community. Ni maamuzi magumu, lakini kwa community nzima watakusifu. Kweli tuko na wewe. Ni moment ya courage, yani ni wakati wa ujasiri ambao unatengenezwa ndani yako, ambao unatengenezwa katika mind ya kiongozi, ambayo ndio itaipeleka community katika mafanikio. Sio leo sijui viongozi wako sijui wameondoka wameenda kwenye kiscam fulani, unaogopa, unakimbia, unajificha, hutaki kusimama.
Sijui mtu kafanya hiki, naogopa. Maana yake viongozi waoga ni janga kwa maendeleo ya jamii. Viongozi wamepewa vision ya community ya Achievers. Kila mtu, yani ndio kitu tangia tunatengeneza Achievers ina vision yake. Hiyo vision ndio vision kubwa zaidi ya vision ya mtu mwingine mmoja mmoja. Ni vision kubwa zaidi ya vision yangu mimi au vision ya kiongozi mwingine wowote. Vision ya community yetu ndio kitu cha muhimu sana. Yaani ni kitu cha muhimu sana kama watu wanaoirun. Usije ukafikiria kwamba wewe ni wa muhimu sana zaidi ya vision yetu. Vision yetu ina umuhimu sawa sawa na sisi tunaoiendesha. Sisi hatuwezi tukatengana na vision yetu. Sisi tusipokuwepo, vision yetu haiwezi ikafanya kazi. Na sisi tukiwepo bila vision, hatuwezi tukafikia kokote. Kwa hiyo vision yetu ni kitu cha msingi. Hii vision ya community yetu inapaswa kuwa clear. Watu wanapaswa kuipata vizuri na ikaeleweka, na tuieleze vizuri ieleweke, kwa sababu ni vision kubwa, ni vision ambayo watu wanaipenda, ni vision ambayo inaenda kukomboa jamii zetu. Lazima iwe clear na ni lazima iendane na operations zetu zote, iendane na mikutano yetu, iendane na prospecting yetu, iendane na Zoom zetu, iendane na message tunazotumiana katika magrupu. Vision yetu. Viongozi wanapaswa kuelewa kwamba wanachama wetu au wanajumuiya wetu wanahitaji urahisi, wanahitaji kuelezwa vision yetu kwa urahisi kusudi waweze kuielewa vision ili waweze kufanya kazi na kupata matokeo. Hicho, yani vision yetu ndio inatufanya tupendwe, ndio inatufanya tuendelee kuwepo mpaka leo. Sasa ile vision ikiwa clear, yani ikiwa inaeleweka, basi pia mategemeo ya members au mategemeo, matarajio ya members yatakuwa pia ni rahisi, ufanyaji kazi utakuwa ni rahisi, na kupata matokeo kutakuwa ni rahisi. Vision ikiwa inaeleweka. Leaders, viongozi ambao wanajihusisha na kuwa na vision ambayo iko wazi au kuweka uwazi wa vision yetu katika kazi zao za kila siku, ambao wamejitengeneza vizuri kusimamia zile vision, basi members wao au wanajisaidia wao na wanasaidia members wao kuweza kuperform vizuri, watu kufanya kazi vizuri, kwa sababu vision ndio kitu kikubwa kinachowaongoza. Sio platform, sio Forsage, sio X3 wala X4, hapana. Ndio maana yani ukiangalia sisi vision yetu sisi Forsage ni chombo tu. Vision tunaweza tukapitia kwa njia yoyote ile, lakini vision ndio inafanya hiki chombo tunachokitumia kiweze kumata. Kiongozi anapaswa kuwa mtu mwaminifu, trustworthy. Uaminifu ni uwezo wa kuonyesha integrity. Integrity mimi sijui kwa Kiswahili ni nini, ila uaminifu, yani ni uaminifu, uwazi, uaminifu na uwazi.
katika jumuiya yetu. Uonyeshe, ufanyie kazi, vitendo vyako viwe vya uwazi na uaminifu katika jamii. Kiongozi aliyefanikiwa anauelewa, anatambua, ana utambuzi kwamba uaminifu ndio msingi wa kila mahusiano mazuri na ni ufunguo wa kutengeneza mahusiano imara ndani ya jumuiya. Kiongozi anatambua kwamba uaminifu ndio msingi, ndio nguzo, ndio ufunguo wa kutengeneza mahusiano imara na yanayodumu ndani ya community. Uaminifu sio tu kwamba unapaswa tu kuwa kwa viongozi wa juu, ila unapaswa kutengenezwa kuanzia chini, kuanzia chini na kwa kila mtu katika community yetu. Kiongozi anapokuwa anashikilia au anasimamia uaminifu, timu yake, members wake watatengeneza bond yenye nguvu ambayo itawasaidia members kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi. Huo uaminifu sitaki kuingia deep sana, lakini uaminifu, viongozi, sijui umepewa members unataka kuwachukua ujilimbikizie wewe, sijui watu unawaambia hiki, kesho unafanya hiki. Leo unawaambia watu utawasaidia, kesho unaingia mitini uwasaidii. Watu wanakupa hela zao waweze sijui ku-upgrade, unazitafuna, au watu wanakupa hela zao uwafungulie, unazitafuna, au unachukua hela katika wallet za watu. Hivyo vitu vinasababishia, vinavunja misingi ya community yetu, au yanaweza yakakwamisha. Kwa hiyo kitu kinachofuatia, kiongozi upaswi kuwa mtu wa kuyumbishwa au wa mijadala ambayo ni ya yani mijadala ambayo yani wewe yani unaanza kujiuliza uliza maswali, yani kitu ni A, watu wanataka kukupeleka kwenye B, unaanza kusitasita, unaanza yani kujiuliza uliza maswali. Sisi tunafanya Forsage, sisi tunafanya Forsage, hatufanyi metaphors, hatufanyi sijui gift of legacy, hatufanyi scam, hatufanyi kitu kingine, hatufanyi trading. Achievers International tupo clear na hicho kitu na hatu compromise chochote. Sisi viongozi au community tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na sintofahamu nyingi, tunakutana na riski nyingi. Sasa inaweza tukawa tunashawishika kuchukua shortcut. Tunawezekana tukawa tunashawishika kufunika moto kwa majani ili au kufunika kombe mwanaharamu apite. Ila kiukweli katika kipindi cha changamoto, katika kipindi cha crisis, katika kipindi cha mtafaruku unaotokea katika jamii, hiki ndicho kipindi ambacho kiongozi wa kweli unapaswa kusimama imara na kuonyesha community kwamba wewe sio mtu wa kuyumbishwa yumbishwa, sio mtu wa kuacha misingi kwa sababu ya urafiki, kuacha misingi kwa sababu ya uoga, kuacha misingi kwa sababu ya njaa, kuacha misingi kwa sababu ya kudanganywa. Hata kama una njaa namna gani, hata kama una shida namna gani, kiongozi unapaswa kusimamia kile ambacho unakiamini na kile ambacho uliwaahidi watu wakakufuata. Unapokuwa hauyumbishwi yumbishwi, kiongozi ambaye hubadiliki, inawapelekea watu kuwa na imani na wewe, watu kusimama na wewe, watu wazito kuinvest kwako. Kwa kiongozi wa business yoyote anapaswa kuchagua, kuweka msimamo wake, kuweka kambi yake na kufanya kazi au kuact kulingana na misingi ya community yetu, values za community yetu, kanuni zinazotuongoza community yetu. Vinginevyo nakwambia pole, wewe sio kiongozi. Nakwambia pole, wewe sio kiongozi, ni genge tu, yani ni genge tu, koni au yani koni tu, yani koni, yani mjanja mjanja tu, tapeli, yani kufuru watu, kwa sababu misingi ya uongozi haipo. Kiongozi unapaswa kuwa competent. Kiongozi kama kuwa kiongozi unapaswa kuwa na maarifa. Unapaswa usiwe jegejege, usiwe mzembe mzembe, ujui chochote, yani upo upo afu unajiita kiongozi. Kiongozi unapaswa kuwa na maarifa. Maarifa ndio yatakufanya uheshimike, maarifa ndio yatakufanya uitwe, maarifa ndio yatakukutanisha na watu wakubwa, watu wazito. Maarifa ndio yatakupeleka sehemu yenye hela. Watu wenye hela watakutafuta wewe. Mtu hawezi kuja na mahela yake aende akamtafute mtu ambaye hajui, anajua hizi hela zitapotea. Atasema mimi namtaka yule anayefundisha. Yule anayefundisha ndio nataka niingie naye. Atakufuata sasa, sikiza nikwambie, mimi nimeitwa na huyu jamaa, mimi sitaki kufanya kazi na wewe, nataka nifanye kazi na wewe. Watu watakukimbia ukiwa hauna maarifa. Hakuna kitu kinachompa credibility kiongozi, sifa kiongozi kutoka katika timu yako kama pale ambapo utakuwa competent katika kazi yako, kuwa competent katika programu yako, katika kitu unachokisimamia, katika Forsage yako, katika blockchain yako, katika kitu unachokifanya. Sasa katika business, katika ulimwengu wa leo, yani katika ulimwengu wa leo, yani sisi tunafanya business, tunafanya biashara katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kisasa. Yani ulimwengu wetu ni ulimwengu ambao uko volatile. Leo hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho. Yani uko umeanza hiki. Umeanza Forsage Ethereum, haujakaa imekuja Forsage Tron, haujakaa kidogo imekuja umeanza kupiga piga Tron, imeshakuja Forsage by BUSD, haijakaa sawa Forsage BUSD, imeshakuja Metaforce, haijakaa sawa Metaforce, imeshakuja kitu kingine. Huo ndio ulimwengu tuliopo. Huu ndio ulimwengu ambapo leo watu wanakuahidi hiki, kesho wanafanya hiki. Leo mtu anasema hiki, hamna, yani hauna uhakika na kesho. Leo unafanya kazi katika timu, leo inakusikiliza, kesho walishapelekwa, walishabebwa na upepo wa kisulisuli, umewapitia, washapigwa na kelele. Ni ulimwengu ambao uelewi hiki kitu ni njano ni cheusi, uelewi vitu vina maana hamna. Huo ndio ulimwengu tuko nao sasa. Katika huo ulimwengu inahitajika kumaster kitu na kuwa competent katika level kubwa ya kile kitu unachokifanya. Vitu vinabadilika katika spidi ya mwanga. Yaani mambo ya dunia inabadilika katika spidi ya mwanga, kwa spidi kali. Na wewe pia operations zako, mafundisho yako, upeo wako unapaswa kwenda kwa spidi hiyo hivyo. Kwa hiyo knowledge base, uongozi, elimu pamoja na uongozi ni vitu ambavyo vinahitajika katika ulimwengu wa leo. Vinginevyo biashara itakushinda. Vinginevyo hauwezi ukadumu katika biashara kwa muda mrefu. Utakaa, itakushinda, utaacha. Community yetu au jamii yetu tunaweza tukaweka nguvu nyingi katika sijui tufanye hiki, sijui tufanye hiki, tuweke mambinu mengi. Tunaweza tukaenda tukawa tuna base kubwa ya members, tukifanya mkutano tunaita watu wanakuja hata 1000.
Lakini tusipojiendeleza, tusipojiupgrade, tusiposoma, tusipojiongoza, hauwezi ukatoboa katika ulimwengu. Utaenda utapigwa maswali mawili matatu, au mtu atakusikiliza ajiungi na wewe kwa sababu unachomwambia akielewi. Wewe akilini mwako unawaza ni kitu kizuri, mbona nikiwaambia watu hawanielewi? Hawa watu yani hawasikii, tunawaambia hawakubali. Sio kwamba ukiwa una kitu kizuri kinachoeleweka watu watakusikiliza. Kila siku wanaingia zaidi ya watu 2500. Kwani hao watu wametoka sayari nyingine? Si hao wao. Ni wewe, shida ni wewe. Nenda kaa chini, jifunze, uwe na nondo za kutosha, uwe una uwezo wa kuongea kitu kikaeleweka, vision yenu ikaeleweka, Forsage watu wakaelewa. Sio leo umemleta mtu anajiunga, kesho anaanza kukukaba, naomba hela yangu niondoke. Wewe sio competent, wewe ueleweki. Hicho ndicho kitu mimi nawapigia kelele sana. Elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Elimu ndio itakayo kusaidia watu wakusikilize, watu wakufate. Sasa usipoamua, sasa hicho kitu hatuwezi namna kusaidia. Ni wewe mwenyewe kuamua sasa, mimi nataka nielimike. Sio tu katika Forsage, kitu chochote. Kwa hiyo inabidi uanze wewe mwenyewe kujiendeleza mwenyewe, kujidevelop mwenyewe, kujiongeza mwenyewe, kujifunza. Anza kufuatilia mwenyewe, kufanya mwenyewe, ndipo watu watakusikiliza. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza mtu mjinga. Hakuna mtu ambaye anamsikiliza mtu ambaye haelewi anachokifanya. Bora usiongee, ukae tu kimya. Lakini ukitaka kutengeneza pesa, katafute elimu. Itafute elimu, hata vitabu vitafute, mtafuteni elimu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Full stop. Jiendeleze. Msikasirike. Msikasirike. Hivi vitu sio vya mchezo mchezo. Kiongozi ni lazima uwe na resilient, uwe resilient. Sijui kwa Kiswahili maana yake ni nini, lakini nitaielezea. Sisi katika biashara yetu tuko kama yale maroller coaster. Umeona ile michezo ya watoto, watu wanapanda juu wanashuka, wanapanda juu wanashuka, wanapanda juu wanashuka. Ndio tunapitia hayo maisha. Hayo ndio maisha tunayopitia. Leo una raha, kesho hauna raha. Leo watu wamekuja Zoom, kesho hawajaja. Leo Yanga imetokea, hawaji kwenye nani, kwenye michezo. Simba leo sijui inacheza inakabidhiwa sijui kiatu, hawaji. Leo sijui watu wamesema hawafanyi. Yaani tunapitia hayo mazingira. Yaani hivi hivi, leo hivi hivi. Yaani ndio hayo mazingira tunayoyapitia. Mabonde, vilima, mito, ndio safari yetu. Leo huko unafanya, leo mko mnafanya Forsage, kesho kimetokea kiskamu. Viongozi wako wote wako kwenye kiskamu. Inabidi mpande mwende level, viongozi wako wanatafuna hela za kupanda level. Hizo ni changamoto utapitia. Utapitia. Watu watakuzushia maneno yote ya uongo uongo, watakusema, watafanyaje, utapitia. Ila hiki kipindi cha unachopitia wewe, changamoto binafsi, kipindi ambacho unapitia changamoto za kiuchumi. Siku nyingine una hela, siku nyingine hauna hela. Inabidi usafiri uende ukawasaidia watu. Hauna mzigo. Watu wanategemea wewe kiongozi uwe na hela. Hivyo ndio vipindi ambavyo watu wanapitia. Viongozi sio kwamba muda wote wako wana hela. Viongozi sio kwamba muda wote wana kila kitu, wanafahamu kila kitu. Sasa hicho ndicho kipindi wewe resilient leader ndio wewe ndio unayepaswa kuongoza community. Hata katika kipindi ambacho kuna changamoto utaweza kustahimili, utastahimili mapigo, utakuwa ni mstahimilivu, utastahimili maneno, utastahimili mapigo, utastahimili maskam, utastahimili ushindani, utastahimili changamoto zote. Kiongozi unapaswa kuwa unastahimili.
Hiyo ni core competence, kuwa executive. Na ni lazima uweze ukaidentify, ukaainisha ni mazingira gani ambayo tunapaswa kuwa wastahimilivu ili kuweza kukiwepo kuna kipindi kuna crisis, unavumilia, unastahimili, au mapigo pigo moja likishakupiga basi mtu amumuoni tena, amuoni tena, alishapotea. Mnamtafuta kiongozi eti nilikuwa natafuta kodi ya nyumba. Are you serious? Ukiwa unatafuta kodi ya nyumba ndio unapaswa kutafanya kazi kwa bidii. Mimi sionekani, nilikuwa natafuta hela, sijui mtoto wangu sijui alikuwa anafanyaje. Ukiwa na changamoto ndio unapaswa kuongeza kazi kwa bidii. Sasa wewe una shida alafu huonekani kwenye kazi, unategemea nini? Basi sema mimi leo nina hela sionekani, tutasema huyu kwa ana hela anakula la. Lakini uko una shida alafu huonekani, wewe sio mstahimilivu. Timu yako imezingua halafu unakata tamaa, wewe sio mstahimilivu. You are not a leader. Yani wewe ni imposter, fake. Wewe ni con. Lakini kiongozi ni yule anayestahimili katika changamoto zozote. Waondoke, wewe utabakia. Wote waondoke, utabakia na utaanza upya. Itapigwa kitu kipya. Resilience. Watu wengi sana wanafikiria resilience ni negative force. Hapana. Katika life cycle ya kiongozi ni lazima uwe mstahimilivu. Sio kila kitu unakimbia kimbia, sio kila kitu unalialia, sio kila kitu unazila, sio kila kitu unanuna, sio kila kitu unakimbia. No, simama imara, tuendelee hata kama moyo wako unavuja damu. Kiongozi unapaswa kuwa mstahimilivu. Huwezi ukakwepa hicho kitu. Kama unataka kweli kuwa tajiri, lazima hayo yote uyapitie. Vinginevyo we kakae tu, uwe ndani, uwe maskini, usivumilie chochote, usistahimili chochote, chochote kitakachokuja we kimbia tu, kakimbie, uone utakuwa tu ni maskini. Ndio hicho kitu. Kiongozi unapaswa kuwa na consideration. Consideration ni pale ambapo una address au unaonyesha katika ni kiongozi kutazama mahitaji ya watu wako. Kiongozi unapaswa kuconsider, kuangalia mahitaji ya watu wako, mahitaji ya watu wako, emotions za watu wako, mawazo ya watu wako, kuweka attention kwa watu, kwa mahitaji, emotions na mawazo ya watu wengine. Huyo ndio kiongozi. Sio kujiangalia wewe, sio kuangalia tumbo lako wewe, sio kuangalia mifuko yako wewe, sio kuangalia ndugu, kuangalia wale watu ambao umewaleta. Wewe ni kama mama, wale ni watoto wako. Sasa we mama unalia jikoni au unalia uvunguni mwa kitanda, watoto wako wanakufa kwa njaa. Wewe sio mama, wewe ni imposter, ni muuni tu. Mama kipaumbele chake ni watoto wake. Wewe ukiwa kiongozi, kipaumbele chako ni mahitaji, emotions pamoja na mawazo ya watu wako. Wewe sio kila kitu, wewe sio Mungu, ila wewe ni mtumishi wa watu wengine. Mafanikio ya community ndiyo mafanikio yako, sio mafanikio ya mifuko yako, sio mafanikio ya wallet yako, sio kujiangalia wewe wapi unapofanikiwa. Ndipo pale unapoweka nguvu, pale ambapo hapakuhusu hutaki. Wewe sio kiongozi, wewe ni conman. Consideration ndio quality ambayo kila mtu anapaswa kuikumbatia, kutazama mahitaji ya wengine. Hiyo ndio sifa ambayo tunapaswa kila mmoja wetu kuikumbatia. Mazingira, healthy environment, yani mazingira bora yanawa inspire members ili kuweza kuperform vizuri. Pale ambapo wanajua kuna viongozi wanatujali, kuna viongozi wanatupigania, kuna viongozi wanatusimamia, kuna viongozi ambao wako tayari kuumia kwa ajili yetu. Kiongozi hupaswi kuwa mbinafsi. Kiongozi hupaswi kuvuka mipaka, ila Ni lazima uwe sensitive na uwe courage ila kuweza kutatua mahitaji ya watu wengine, kuwatazama. Sio tu muda wote we unawaza vipi, mbona umeshamuuliza ana shida gani? Ushajua amekwamia wapi? Mtafute, muulize, wasiliana naye, fanya naye, angalia mahitaji yao, angalia changamoto zao, angalia shida zao, alafu ndio tuje kwenye biashara. Kiongozi unaojiangalia wewe, hawa watu wanahitaji kuondokana na umaskini. Hawa watu tumewaleta kusudi tuwasaidie, sio kukusaidia wewe, sio umewaleta kujisaidia wewe, sio umewaleta kwa ajili ya mifuko yako wewe. Hiyo sio Achievers International. Nenda kwenye vitu vingine kafanye huko, ndiko huko ukafanye, ukawaibie watu, ukapambane. Sisi Achievers International tuko hapa kwa ajili ya watu wengine, sio mifuko yetu, mifuko ya watu wengine. Kwa hiyo tuwasaidie wapate hela, wakiupgrade, uwasaidie ile level walio upgrade, wapokee. Hapo ndipo tutakapofika. Ukiwa mbinafsi ukawa unajiangalia wewe, hautakuwa na timu, itakimbia yote, au utawadanganya sasa hivi, next time hawatofanya kazi na wewe. Kiongozi unapaswa kuadapt. Kuadapt mimi sijui kwa Kiswahili ni nini, yaani kuweza kuyazoea mazingira, sijui kubadilika, yani wewe kukabiliana. Kiongozi unapaswa kukabiliana, sio kupambana, kukabiliana na changamoto. Tupo katika ulimwengu ambapo kuna uncertainties, yani kuna hatuna uhakika na kesho. Hatujui kesho kuna nini, hatujui kesho itakuwaje, hatujui kesho community yetu itakuwa wapi, hatujui kesho viongozi wetu watakuwa wapi, hatujui kesho mmiliki mtengenezaji ataibuka na kitu gani. Kesho hatujui, kesho hatujui. Ila viongozi kukabiliana, kuadapt, kuweza kuyamudu yale mazingira, uwezo huo ni kitu kikubwa. Ni ukweli kwamba kiongozi unapaswa kuwa unafikiria hatua 10 mbele. Yaani kiongozi wewe unapaswa kufikiria hatua 10 mbele. Kiongozi usiwe sawa na members wako. Kiongozi usiwe sawa na downline wako. Kiongozi wewe unapaswa kujiongeza, uwe mbele yao. Katika crisis, katika changamoto, timu, watu, kuna upepo umekuja, watu wanafuata hiki, watu wanafuata hiki, watu wanashikashika hiki, wanafanya, hawatulii. Wewe kiongozi sasa ndipo unahitaji kufanya maamuzi ya haraka, maamuzi yenye elimu na maarifa, na maamuzi ambayo yako well informed. Pale sio kukimbia, kumjua adui yako ana kitu gani. Asikutishe, asikutishe, usitishike sijui na token. Token ni kitu gani? Kwa hiyo lazima uwe na uelewa, uwe na ufahamu, uweze ukaadapt na kujua kabisa kwamba mimi na stick na hiki kwa sababu hapa ndio ukweli. Sasa hiki ili wewe uweze ukafikia hiyo level, inakufanya kila siku uwe unakaa chini unajiuliza maswali, hivi nini kitatokea siku Good Luck hayupo? Ni nini kitakachotokea Good Luck siku hayupo? Nini kitatokea siku Eva akiwa hayupo, hapatikani kwenye simu yake? Nini kitatokea siku Moleka hayupo? Itakuwaje siku timu yangu ikiwa inafanya kitu kingine? Jiulize hayo maswali. Kuna viongozi wawili, mmoja wa Kings Family, mwingine wa The Champions, walifariki. Nini kilitokea? Ulishawahi kujiuliza hicho kitu? Sisemi kwamba mtakufa, msije mkasema oh, good luck yeah. Mimi nimetoa tu mfano. Viongozi wetu wangapi ambao wameondoka wameenda kufanya scam, wengine wameondolewa kwenye magrupu. Ulishawahi kujiuliza mapema?
Hapo sasa ndipo utaweza kuadapt ukiwa unajiuliza mapema, kwa sababu kesho yako huijui. Kwa hiyo ukiwa unajiuliza hayo maswali, umeshajiandaa kukabiliana nayo. Changamoto ikitokea, we kiongozi unaweza ukapambana nayo. Ndio maana hata sisi hivi vitu vyote tunafuatilia. Mimi tunafuatilia kila kitu kinachoendelea, vyovyote tu tunafuatilia kinachoendelea, lakini so far tuko salama. Kiongozi unapaswa kuwa, naweza nikasemaje, labda kuwa na matumaini chanya ya future, ya wakati ujao. Yaani optimism ni ile kutumaini jambo jema la wakati ujao. Sasa kiongozi unapaswa kuwa na imani nzuri au na matarajio mazuri ya wakati ujao bila kutia chumvi au kuchukua kidonge kichungu ukakiwekea sukari. Yaani kusugarcoat, yani unachukua kitu kibaya unakiwekea sukari afu unawapa watu bila kuwadanganya watu, bila kutia chumvi, bila kuchakachua. Yaani wewe amini kwamba utafika level ya 12. Amini kwamba utapokea malipo ya level ya 12. Amini kwamba utaingia katika crypto shopping ukiwa na pesa nyingi tu zimetokana na Forsage. Amini hicho kitu. Amini kwamba utakuwa tajiri. Amini kwamba community yetu tutafika mbali. Lakini usidanganye watu. Usitie chumvi. Kutengeneza biashara, kutengeneza community ya biashara inahitaji kweli kuwa na imani ya mafanikio. Ni vigumu kutengeneza community ukiwa wewe uamini, ukiwa wewe una negativity kichwani. Ukiwa sasa hatuwezi tukafika level ya 12, kufika level 12 haiwezekani, sijui kutoboa haiwezekani, huwezi ukajenga. Yani wewe katika community yetu huhitajiki. Yani hao ni wa kuondoa haraka sana. Biashara ikianza kufanya kazi na kuanza kukimbia, unapaswa kuendelea kuwa na mawazo chanya. Upaswi kutulia. Watu wako wanahitaji wewe imani yako ya future. Watu wako wanahitaji hiyo matumaini yako. Members wako wanahitaji, leaders wako wanahitaji, new members wanahitaji, investors wakubwa ambao wapo wanawaona. Kuna watu watakuja kuinvest katika Achievers International, wanapaswa kuona kuwa mnaamini. Taifa linahitaji kuwaona hawa vijana wamesema blockchain inatoa ajira kwa watu, ndio wanaamini hicho kitu. Hao watu wanahitaji hiyo imani yako wewe, wanahitaji ili waweze kuwa na wewe, basi wakuone wewe ukisimamia ile imani yako. Kwa hiyo maana yake ni lazima tuilinde imani yetu, tuilinde vision yetu, lakini tusiwe delusional. Kuwa optimistic, kuwa na imani ya mafanikio haimaanishi udanganye watu, haimaanishi yani ikifika sijui ni nini, hapana. Wewe ongea ukweli. Ndio maana vision yetu iko clear, vision yetu haidanganyi. Hii sio kampuni, sio taasisi, sio nini, ni kazi. Waambie ukweli, kuwa honest na ku acknowledge mazuri na mabaya yaliyopo katika business yako, changamoto zilizopo zi acknowledge. Acknowledge. Hamna mafanikio bila kazi, hakuna kitu ambacho kiko perfect. Kwa hiyo usianze kudanganya. Huwezi ukafanikiwa bila ku upgrade, huwezi ukafanikiwa bila ku recruit, huwezi ukafanikiwa bila kujenga timu. Kwa hiyo hicho kitu ni lazima tukielewe. Tuwe na imani kubwa ya mafanikio, lakini leo tuongee ukweli, tusisitize ukweli. Kiongozi, hii ni ya muhimu sana, unapaswa ku over communicate. Yaani unapaswa ku communicate zaidi na zaidi.
Lazima sasa hivi kila kiongozi awe anafanya over communicating with their teams. Yani u communicate zaidi, yani zaidi ya zaidi. Kwa upande mmoja, hii inamaanisha kwamba uhakikishe watu wako wamepokea taarifa wanazopaswa kupokea na wakati wanapozihitaji. Na kama uko unafanya kazi mbali kama mimi nafanya kazi niko Dubai, lakini tunafanya kazi na watu wa sehemu nyingine, basi unapaswa mara kwa mara kuwacheki timu yako, kuwakumbusha, kuwapa status, sasa hivi tumefikia wapi, tunaelekea wapi, kuwapa update ya key members ya kile kitu ambacho mnakifanya kila siku, kuendelea kuwakumbusha. Sasa viongozi, yani hiki kitu mimi kinanikera sana. Mimi hiki kitu kinanikera sana. Viongozi wapo hawa communicate. Wapo hawa communicate. Yupo kwenye group, kuna timu yake ipo pale. Ha communicate. Hawezi kuambia kuna Zoom ipo waje kujifunza. Hawezi kuambia kuna mkutano unaendelea. Hawezi kuambia tunapaswa ku upgrade. Hawezi kuambia tunapaswa kwenda kufanya kazi. Hawezi kuwapa motivation yoyote. Wewe sio kiongozi. Wewe ni imposter. Imposter ni yule mtu anayezuga, yani ni kama mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Yani yeye ni mbwa mwitu ila amevaa ngozi ya kondoo, yani amejiigiza kwamba yeye ni kondoo, lakini sio kondoo, ni mbwa mwitu. Maana yake yani wewe umejiigiza tu kama kiongozi. Watu wanakuita leader, kiongozi mkuu, mkuu wa wakuu, chief, chifu, chifu wapi? Chifu vitu gani? Upo wiki nzima hujawahi kuandika chochote. Tutafika kweli? Hawa wengine wako Mwanza, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Dubai, wengine wako huku. Upo kimya na upo kwenye group. Kwenye group uko unafanya kazi gani? Group lile tuwasiliane. Group hizi zimekuja badala, yani sasa tuingie kwenye mkutano. Yani tumekutana kwenye mkutano, afu hakuna anayeongea. Huo ni mkutano. Group za WhatsApp zimeleta mikutano iendelee kwenye group la WhatsApp. Ile kukutane kwenye WhatsApp. Ndio maana ya magrupu haya. Magrupu haya sio vigenge, sio magenge ya kwenda kukaa kuwepo. Alafu ukiondolewa unaanza kupiga kelele. Uingie utoe taarifa, ucommunicate, watu wakusikilize. Na communication ni two way traffic. Ukiongea watu wakusikilize na wakupe feedback kwamba noted, tumesikia kiongozi. Muda wa Zoom umefika. Yaani umetuma taarifa kwamba kuna muda wa Zoom. Baadaye ukienda kutuma video unajikuta wewe kila siku ndio unayetuma message. Umetuma hapa video, muda wa Zoom umefika. Watu kimya. Video ya mkutano uliopita hii hapa, kimya. Kesho yake tena unawaalika, leo kutakuwepo kuna mkutano jioni, kimya. Kesho kuna graduation, wewe ndio unayeandika. Maana yake hapo hamna communication. Communication, toa feedback, two way traffic. Sema siingii kwenye mkutano, sema siingii kwenye mkutano, niko busy. Naingia kwenye communication. Bila communication hamna business hapo. Na mimi leo hii natoa hii wiki magrupu yote ambayo naingia naona watu hawa communicate. Yaani nimetuma message hivi na nitajiondoa kwenye hayo magrupu. Hayo sio magrupu ya business, hayo ni magenge. Hayo ni magenge katika principles leadership in business. Leo siongelee uongozi wa wanakwaya, siongelee uongozi wa wanamuziki, siongelee uongozi sijui wa wachezaji mpira au uongozi wa Bongo Movie. Naongelea uongozi wa business, business ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ambao sio lazima muonane onane, atuonane onane tu. Yani sisi tupo, kila mtu tuna tools za kutumia kuwasiliana. Kwa nini hatuzitumii? Alafu leo sasa nataka malipo mazima mazima, nataka sijui niwe doni, nataka niwe tajiri. Hamna utajiri hapo. Yani forget about utajiri. Kama hamna communication, kama hamna communication, hamna chochote kwenye familia. Mkiwa hamna communication, hamna familia. Sijui muwe msikitini, mchungaji nani share uongei, waumini hamna cha nani. Ukiwa kanisani kwenye ibada, Mchungaji aongei, sijui padre aongei, sijui waumini hawaongei, hakuna cha nani hapa. Uko darasani mwalimu uongei, yaani umeenda tu darasani kama pambo, uongei. Kuna darasa lolote hapo? Communication. Na pia communication sio kwamba wewe unaongeongea tu kama chiriku. Ongea, sikiliza na wenzako wanasema nini, sikiliza mawazo ya wenzako, wasikilize, toa muda wa kuwasikiliza watu. Nendeni mkatoe taarifa, tuleteeni, tuleteeni tuzifanyie kazi. That is communication. Hicho ndicho kitu nawaambieni. Hizo ndizo leadership in business world. Kwa kumalizia sasa, kwa kumalizia, ndio maana hii sijaiwekea. Leaders wanapaswa kusolidify, yani solidify kama kutia zege. Yani leaders, jamani, hiki kitu ndio, yani hii ndio nondo ya mwisho, hii ndio nondo yani nondo yenyewe. Leaders wanapaswa kutia zege mission yao. Yani ile mission yako itie zege, ile vision yako tia zege and live it out to the world. Tia zege. Ngoja nitoe video kwanza hapa niweke tuona. Tia zege kwenye mission yenu, tia zege kwenye vision yenu, alafu iachieni dunia wakaipokee. Ile ni energy, energy haiwi lost, wataipata tu, wataisikia tu, hata wakiziba masikio itapenya. Tia zege kwenye vision yako. Leaders tuna achievers, tuna vision kubwa ambayo hata leo mimi nikiambiwa niende nikaongee na waziri, nitaenda kumweleza Achievers ni nini, na sio kwamba hatutaenda, na sio kwamba hatufanyi kitu kikubwa kwa ajili ya kukifanya. Tuko nyuma ya pazia, kuna mambo makubwa tunayoyafanya. Tupeleke mission yetu to the world. Sasa hivi zaidi ya kipindi kingine chochote, mission ya community yetu ndiyo inayomata. Vision ya Achievers International ndiyo kipaumbele chetu. Community members wa community yetu wanajali kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo msije mkachukulia poa. Vision yetu watu ndio imewavuta. Members wapya ambao mnaenda kuwatafuta wanajali hicho, ndio wanachokijali hicho. Vision yenu ni nini? Mission yenu ni nini? Hawajali kuhusiana na Forsage, hawajali kuhusiana na blockchain. Wao wanachofanya ni mission yenu, ni vision yenu. Hicho ndicho kinachowafuata, ndicho kinachowavuta. Business partners wenu, they care about mission yenu. Kila mmoja anahitaji kujua ni sehemu anapoweka pesa zake. Kila mtu anataka kujua sehemu anapoweka muda wake. Kila mtu anataka kujua sehemu anapoweka energy yake. Je, ni community ambayo wanaamini ina vision au ina mission ambayo inaenda kubadilisha dunia in a positive way? Sasa watu wakijua kwamba mission yenu, community yenu inaenda kubadilisha dunia, inaenda kusaidia jamii, inaenda kusaidia watoto yatima, inaenda kusaidia vijana ambao hawana ajira, watu wataweka hela zao, watu wataweka muda wao, watu wataweka imani yao, taifa litawasapoti. Lakini msipoongelea vision yenu, mkajisahau, mkaanza kufikiria nyie ni Forsage, mkaanza kufikiria nyie ni blockchain, mchezo umeisha. Watu hawatawafuata, ila watu wanafuata vision. Kitu cha pili, kuna katika social media kuna vitu vingi sana, kuna makampeni mbalimbali, kuna maprogram mbalimbali, kuna watu wana launch ma project mbalimbali. Yaani huko kwenye mitandao, nenda kwenye Telegram, mavitu kibao. Vipo vitu vingi sana. Vipo, watu wanaleta vitu kibao. Sasa wewe, ile mission ya community yenu, mission yenu inapaswa kuwa clear katika huu ulimwengu ambapo kuna mambo mengi. Hiyo ndiyo inawafanya watu waifahamu brand yenu.
Brandi yenu imebebwa na mission yenu, vision yenu. Sio kuna watu hivyo vitu vingine watu ni upepo tu. Sio kiongozi fulani ametoka ameenda kule, watu watamfuata, baada ya siku wataondoka, watarudi. Lakini kwenye Achievers International hapa ni mtakuja, hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo tutie zege katika mission yetu na tuiachie duniani, watu waisikilize. Your mission, mission yako na namna ambavyo inaendana na mazingira tuliyopo sasa hivi ni kitu cha muhimu sana. Watu watachambua mbivu na mbichi, uongo na ukweli. Mission yenu ndio itakayowaongoza. Sisi tunahisi au tunaamini kwamba kila mmoja wetu na sisi kama jumuiya nzima tunalo jukumu la kutumia platform yetu kwa ajili ya jambo jema, cause, good cause. Na what is our good cause? Nia yetu njema ni ipi? Ni kuondoa umaskini katika jumuiya zetu kwa kutumia blockchain technology na watu kuweza kujipatia uhuru wa kipato. Tunatoa elimu, tunajitoa, tunafundisha, hatuna tamaa, vinakuja vitu vizuri vya kutuondoa, tupo, tunatoa sadaka, tuna sacrifice, tuko committed na community yetu, kwa sababu tunaamini kila mmoja na community nzima tuna wajibu wa kutumia platform tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya good cause. Natumai viongozi mmeelewa. Tumieni hivi vitu nilivyowaambia. Tumieni masomo yote ambayo niliwafundisha. Wiki ijayo tunaenda kuendelea na mafundisho yetu. Blockchain kidogo, Forsage kwa wingi. Forsage kwa wingi mpaka kieleweke. Kawaleteni watu wenu wiki ijayo, kila mtu akapambane. Naomba nimkaribishe kiongozi Eva siku ya leo ambapo tunapofunga hii wiki ya kazi na wiki ya matokeo, basi aweze kutupa neno lake. Kesho tukutane katika Super Saturday Live. Kiongozi Eva, karibu.
Asante, asante sana kiongozi Goodluck. Asante sana viongozi wote wote ambao mmekuwa wasikivu na wale ambao wameweka video, kwa kweli niwapongeze, wametulia, wanasikiliza kwa makini, na najua kuna wengine pia wanasikiliza ila hawako katika mazingira mazuri ya kuweka video on. Pongezi kubwa sana kwa kweli kiongozi Goodluck ametoa mafunzo ambayo ni muhimu. Ni muhimu sana kuweza kujua kiongozi anapaswa kufanya nini, kiongozi wajibu wake ni nini, kiongozi anatakiwa aonyeshe njia gani, maono na kwa pamoja jumuiya nzima. Kwa kweli niwape pongezi na tumaini wote tumeweza kusikia vizuri, wote tumeweza kuelewa. Basi nawaombeni sana wote tukafanye kazi kutoka moyoni, sio mdomoni, moyoni. Kitu ambacho unachokifanya from the heart hautakichukulia kama burden, bali utachukulia kama baraka ya kuweza kuwabariki wengine. Kwa hiyo naomba kwa kila kiongozi ambaye amepata fursa ya kuwa mmojawapo katika Achievers International Community, jumuiya yetu ya Achievers International, kwa kutumia chombo cha Forsage, basi atafakari vizuri haya maneno, mafunzo mazuri kabisa ya leo ya leadership, na sio leo tu, ya wiki nzima. Wiki nzima Forsage imeelezewa kwa urahisi sana ili kuweza kupata mwanga na kuona kitu ambacho tulichokuwa nacho mkononi ni kitu kikubwa sana. Mi nasemaga ni zaidi ya dhahabu. Sijui wewe unaonaje? Kama unaona kama ni kitu tu cha kuchezea chezea au hujajua Kwamba umebeba kitu kikubwa cha thamani ambacho hakina hassles. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kwenda kufanya kwa pamoja na wale unaowashirikisha au waliokushirikisha, ili katika kila mmoja aweze kufanikiwa na ndoto kubwa au vision kubwa katika jumuiya yetu. Kiongozi Goodluck ameelezea, huwa tunaielezea sana, ni financial freedom. Sasa financial freedom ina sacrifice, ina hard work, ina elimu. Lazima upate elimu, lazima upige kazi, lazima ushirikiane, lazima ucommunicate. Hiyo pointi ni kubwa sana ya mawasiliano. Mawasiliano baina na yule mtu aliyokushirikisha, niseme upline, na yule mtu ambao umekuja ukawashirikisha, ambayo ni downlines, yani business partners. Ni muhimu sana. Ni kama mtu ambaye ana maduka yake, jamani, anafanya business. Hivi utawezaje kuuza kama hutakuwa na mahusiano na wale wateja au kupata wateja? Hivi kweli utaenda? Ndio maana utakuta kuna wateja, kuna watu ambao wamefanikiwa sana katika business na wengine hawajafanikiwa. Tofauti iko hapo. Ile principle ni moja, ila wengi hawapendi kufuata. Lazima usacrifice, lazima upige kazi, lazima uwe discipline, lazima uwasiliane. Na kikubwa lazima umtangulize Mwenyezi Mungu. Huwezi ukaenda we mwenyewe kwa sababu tumeumbwa, kuna creator. Kwa hiyo lazima umtangulize ili ukienda katika kufanya biashara yako uweze kukutana au kuwa connected na watu ambao wale ambao Mungu alipenda kuwafanya nini, ukawaguse maisha yao na kwa ujumla jumuiya nzima kuguswa. Kwa hiyo hongereni sana, nawapongeza sana, na waomba twende tukatafakari vizuri na kufanyia kazi. Kama yule ambaye kiongozi alikuwa analegalega labda au kwa namna moja ya kibinadamu ukawa labda unaona hawa watu wangu, naomba uende ukawacheki. Kwa wale ambao wako tayari, nenda nao. Kwa wale ambao wataona kwa mimi sio sasa hivi, weka pembeni. Focus, filter ni muda wa kuchuja na kwenda na watu ambao ni kweli wana kiu ya mafanikio na kuwakumbusha ndoto zao, kwa sababu kwa kupitia chombo cha Forsage kila ndoto uliokuwa nayo itakuwa true, lakini lazima upige kazi, lazima ucommunicate, lazima ufanye kwa pamoja na watu wako kwa upendo wa hali ya juu, kwa kujituma kwa hali ya juu. Jamani, nasema pongezi sana. Tukutane siku ya kesho katika Super Saturday. Tuingie kwa wingi na wale watu wetu. Communication, mawasiliano. Mimi napiga na gongelezea hapo hapo, mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano muda wote. Ikiwa business iko katika peak, ikiwa katika medium, ikiwa katika low, ndio hiyo milima na mabonde, wewe unatakiwa kuwa consistent. Vivyo hivyo unafanya day in day out. Basi naomba sana tuendelee ku communicate siku ya kesho, tuingie na kuweza kujifunza zaidi na kikubwa zaidi kufanya kwa upendo wa hali ya juu, kwa sababu jumuiya yetu ina viongozi ambao wanapenda sana wengi wafanikiwe. Ingekuwa kufanikiwa wawili watatu, hii jumuiya isingeweza kufika mbali, lakini kikubwa kwenda kwa pamoja na wengi kufanikiwa. Asanteni sana, niwatakie usiku mwema, tukutane siku ya kesho. Twende kazi, kazi iendelee. Remember, halving iko around the corner. Crypto shopping iko around the corner. Usilale, ndoto yako ya kufikia mbali, vision kubwa ya financial freedom, usiweze useme ulale alafu upate matokeo. Lazima ufanye kazi, lazima usacrifice. Asanteni sana, good night, God bless you all. Bye bye.